Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi 3.
Leo ni siku nyingine tena ikiwa ni Disemba 15, 2023. Hapa tuko nje ya dimba la Uhuru Stadium, uwanja ambao una historia pia kadhaa kadhaa kwenye soka letu la Tanzania, ambapo mchezo wa NBC Premier League leo utachezwa hapa majira ya saa 10 za jioni, ambapo mashabiki kemkem watajitokeza kwa ajili ya kutazama mchezo huu siku hii ya leo. Hapa ni mapema sana asubuhi, na Simba leo anavaana dhidi ya Kagera Sugar wana Nkurukumbi, ambapo kitatifuka kwa sababu Simba anataka nafasi ya kuendelea kukaa sehemu nzuri sana. Tukiona vilabu vyetu kama Simba, Yanga katika nafasi ambazo walikuwa wanashika tayari wameshuka kutokana na michezo ambayo hawakucheza, yani wana viporo kwenye michezo ya NBC Premier League. Sasa leo wamerudi tena kwa ajili ya kuja kupambania karata yao ambayo itawafanya waweze kukaa pazuri. Leo Simba anarejea, lakini kesho pia Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanarejea pale Azam Complex Chamazi. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata matukio yote kutoka hapa J&R Mtita TV. Fuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Amani, na kila kitu kiko vizuri, kipo under control. Sasa matukio yote tutakuletea siku hii ya leo. Mimi nimefika hapa mapema kuonyesha hali ilivyo kabla mashabiki hawajafika, ikiwa tayari tunaona hali ya hewa Dar es Salaam ikiwa nzuri, ulinzi kawaida yake tayari upo kwenye uwanja wa Uhuru, kwa hiyo usalama ukiwa unazingatiwa kwa ukubwa zaidi. Mbali na hapo, biashara mbalimbali zimeshaanza kufanyika. Isitoshe leo ni siku ya Ijumaa ambapo tunafahamu weekend ndio inaanza siku ya leo. Kwa hiyo biashara mbalimbali kama jezi, vyakula, vinywaji tayari vimeanza kuuzwa kwa ajili ya wateja ambao watafika baadaye. Na mechi leo ni mapema sana kwa sababu mechi inachezwa saa 10 jioni, Simba akiwa anavaana na Kagera Sugar. Matokeo ambayo ya mwisho Simba kwenye mchezo wa NBC Premier League aliyapata ni dhidi ya Namungo hapa hapa uwanja wa Uhuru. Tunakumbuka walitoa sare na haikuwa mzuri sana kwa Simba Sports Club, lakini leo anarejea tena ikiwa na imani kubwa chini ya kocha mpya. Mara ya mwisho Simba alikuwa chini ya Kadena, ambapo baada ya kuondoka kocha Roberto Oliveira. Sasa leo wanashuka dimbani wakiwa na Benchika, mchezo wake wa kwanza wa NBC Premier League. Tukikumbuka kikosi ambacho alipanga Benchika mara ya mwisho kilikuwa ni kikosi ambacho kilichocheza dhidi ya Wydad Athletic Club au the Red Castle kutoka pale Morocco. Leo vipi atapanga booster ile ile ambayo tumeiona pale Morocco kwa ajili ya kuhakikisha anapata ushindi mzuri? Mara ya mwisho nikukumbushe kikosi cha kocha Benchika kilikuwa kina wachezaji kadhaa ambao walianza: golikipa Ayubu, Inonga, Shemalon, Hussein, Kapombe, Ngoma, Kanuti, Ntibazonkiza, Onana, Kibu pamoja na Baleke. Lakini wachezaji wa akiba au wachezaji wa kwenye benchi alikuwepo Ali Salim, Duchu, tunamwona Israel, luismiquissone, Hamisi Chama, Mzamiru Firi pamoja na Kennedy. Leo kitakuwa kikosi cha aina gani? Atapanga booster au wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza kuanza ya mechi iliyopita leo ataanza nao? Hii mimi na tufahamu mpaka pale ambapo itapofika majira ya karibia mechi kuanza, ambapo Simba atacheki kikosi chao kupitia ukurasa wao wa Instagram au pia kupitia platforms zao mbalimbali. Kwa upande wa Kagera Sugar nao kocha wao tumemsikia akiwa anataka mechi sana hii ya leo, lakini pia akiwa anataka katika kujiweka nafasi nzuri zaidi. Kagera Sugar leo wakiwa ugenini, lakini pia tunafahamu rekodi zao mbalimbali ambazo wamezitengeneza dhidi ya Simba Sports Club. Tumefanya interview na baadhi ya wachambuzi tayari wameongea mengi sana. Umemsikia mzee wa data Mbwaduke, lakini pia umemsikia mchambuzi wa kandanda, lakini pia mtangazaji wa kandanda anafahamika pale kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, Nazareth Upete, alisema ni mechi ambayo nzuri, mechi ngumu, lakini pia atmosphere ya uwanja vile ambavyo itavyokuwa ni sawa na uwanja wa Kaitaba, ambapo pia hawa Kagera Sugar wanacheza kwenye viwanja kama hivi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mtu kwake iko 50-50. Tuone majira yatapofika saa 10 itakuwa ni mechi ya aina gani. Nataka nikusogezee msimamo wa NBC Premier League vile ambavyo ulivyo hivi sasa.
Tukiweza kuangalia timu hizi zina nafasi gani zaidi siku hii ya leo. Msimamo wa NBC Premier League vile ambavyo ulivyo, timu zetu zina nafasi gani zaidi, tukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club, lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu hawa ndio ambao walikuwa wakifukuzana. Msimamo sasa hivi unavyoonyesha, Azam FC yeye ndo ambaye anakamata nafasi ya kwanza akiwa tayari amecheza michezo kadhaa, takribani amecheza michezo kama 12 hivi akiwa na pointi 28. Young Africans ana pointi 24, yeye akiwa amecheza michezo 9. Singida Fountain Gate FC yeye ana michezo 13, ana pointi 20. KMC nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 13, ana pointi 20. Lakini Simba Sports Club wa tano, yeye ana michezo 8, ana pointi 19. Nafasi ya sita ni Namungo, ana michezo 13, ana pointi 17. Nafasi ya saba ni Coastal Union FC, ana michezo 13, lakini yuko nafasi, ana michezo 13, ana pointi 16. Nafasi ya nane ni JKT Tanzania, yeye akiwa ana michezo 13, ana pointi 16. Dodoma Jiji FC nafasi ya tisa, yeye amecheza michezo 12 na pia ana alama 15. Tabora United au Kitayose amecheza michezo 12, ana alama 15. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons ambaye amecheza michezo 13 akiwa ana alama 14. Nafasi ya 12 ni Kagera Sugar FC akiwa amecheza michezo 11 ana pointi 13. EFFC michezo 13 akiwa na pointi 13. Geita Gold hivi sasa tunaona hali yao ni mbaya, wao wamecheza michezo 12 wakiwa wana alama 13. Upande wa Mashujaa FC wao wamecheza michezo 11 wako nafasi ya 15 wana pointi 9. Wa mwisho kabisa ni Mtibwa Sugar ambaye kesho anakutana na Dar es Salaam Young Africans, yeye amecheza michezo 12 ana alama 5. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo ulivyo. Tunaangalia leo ambaye anacheza dhidi ya Simba Sports Club ambaye tunasema huyu ni Kagera Sugar, yuko nafasi 12 akiwa ana michezo 13, anacheza na Simba ambaye ana viporo kadhaa, yuko nafasi ya 5 ana alama 19. Hii itakuwaje? Dimba la Uhuru leo litaamua. Kama bado uko nyumbani, fika mapema siku ya leo. Kama una kazi, una kazi, unaweza kufika mapema sana ili kuja kusikilizia mchezo ambao unachezwa majira ya saa 10. Mchezo mzuri na tumeona hamasa ikiwa inafanyika. Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa anafanya kwa ajili ya kuhimiza mashabiki kujitokeza kwa wingi kusapoti mchezo huu, timu yao kuweza kupata matokeo mazuri na kufungua njia nzuri kwa kocha ambaye ameanza na safari hii ya Simba baada ya kuondoka kocha Roberto Oliveira, mwalimu Benchikha. Mimi sina la ziada, endelea kuwa nasi kwa ajili ya matukio mbalimbali vile ambavyo mashabiki wa soka watafika hapa Uhuru Stadium kuja kuutazama huu mchezo wa leo hapa Uhuru Stadium, tutapiga nao story. Maoni yako ni yapi? Niambie mchezo wa leo utaona ni mchezo wa aina gani, lakini pia unadhani utakuwa na matukio aina gani? Simba leo ataweza kuja kuwapa furaha mashabiki wake kwenye uwanja wa Uhuru au Simba atazidi kuendelea kuwakera mashabiki zake? Pointi ya msingi sana, maoni yako ni ya muhimu sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.